Moja kati ya videos kutoka kwa Diamond Platnumz siku za hivi karibuni ambazo zimepokea positive comments za kutosha ni hii video ya wimbo wa Naanzaje ambayo iko directed by Hanscana Brand chini ya director Hanscana. Hii inakuja mara baada ya Diamond kupokea comments nyingi za watu wakimpongeza kuweza kucheza vizuri na camera movement na vitu vingine vingi ambavyo vimekaa professional zaidi kwenye hii video ambayo ameitoa siku za hivi karibuni. Tayari imeshaweza kufikisha views zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 13 na unaona inaendelea kufanya vizuri kwenye views na numbers zinaeleweka. So nimekusogezea hapa picha tofauti tofauti takriban 7 za kutoka kwenye video ya wimbo huu hapa Diamond Platnumz Naanzaje, lakini hizi ni picha ambazo zilikuwa zinahusisha sini moja, na hii ni sini ambayo ilichezwa mazingira ya ufukweni mwa bahari, nazungumzia beach, na alikuwepo Diamond Platnumz pamoja na bidada mmoja hivi mwenye asili ya sio hapa Tanzania, na wameweza kucheza vizuri na bidada huyo ameweza kucheza uhusika vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kuwa. So nimekusogezea hapa hizi picha, wote niambia umependa ipi imekuvutia zaidi, lakini hii ni video Diamond Platnumz ambayo mashabiki wengi wamependa namna ambavyo Diamond ameweza kuplay part yake vizuri kwenye hii video na ikaleta maana ya kile ambacho kimeimbwa humo ndani. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wao ndio ambao wanasababisha huu mchongo uweze kukufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Wanakuambia zigo la Septemba limetua na ni kwa shilingi 9,900 tu kifurushi cha DSTV unajipatia kifurushi chako hicho na unaweza kuenjoy burudani kupitia channel mpya ya DSTV. Poa, humo ndani kuna The Return of Original Comedy, Salama, TID pamoja na Chid Benz, watu baki pia utawashuhudia humo. So burudani hii kubwa ni ukiwa na familia, ukiwa ni mwanafamilia wa DSTV. Kama bado sio mwanafamilia wa DSTV, jiunge sasa hivi ili uendelee kuenjoy burudani tofauti tofauti, lakini endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari kwa kusubscribe na kuturn on notification kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zaidi.